Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Karibu bwana, tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini bado ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba mambo si mazuri. Baada ya kitumbua kumwagiwa mchanga, baada ya mdudu wa sikio kusumbua kwenye kichwa, watu wanaulizana sasa nini kifanyike? Wamekubali hasara ama warejeshe tena mzigo ule ule, lakini mambo si rahisi kama unavyodhani. Hakika aliyefanya hili jambo bwana, Waswahili husema tu Mungu anamuona. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Afya yako ni njema kweli kweli?
Mwenyezi Mungu anajalia uzima na tunamshukuru na kumtukuza siku hadi siku.
Ndio, ndio.
Eh.
Baada ya jezi za Wekundu wa Msimbazi Simba kuvuja, tulizungumza hapa, watu wakasema hamuitakii mema Simba, mnatengeneza propaganda, lakini hatimaye taarifa bwana zimeanza kujitenga.
Mm-mm. Mm.
Ukweli ukweli na uongo siku zote hauwezi kuchangamana na ukweli.
Mm. No.
Tarehe 27 ndio zilipangwa jezi za Simba zitambulishwe, lakini siku ikaota mbawa mpaka tarehe 31.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna picha pia zikionyesha jezi zile zile zilizovuja walishavaa mpaka wachezaji kwa ajili ya photoshoot.
Mm.
Dominic Salamba, hii mbona imekuwa kubwa zaidi? Na taarifa nyingine mbaya zaidi kwamba mwekezaji amempigia simu aliyechukua tenda ya jezi ama mzabuni wa jezi waende wakazungumze. Imekaaje hii?
Nafikiri kwanza lazima uambie wafuasi wako kwamba tunapokuwa tunazungumza vitu hatuzungumzi from nowhere.
Yes, kabisa.
Yaani hatukai tu tukaibuka tukapitia. Na niliwaambia tu kwamba baada ya kupata hizi taarifa tulifanya sawa tathmini ya kinya, tukafanya mawasiliano na watu, tukajiridhisha pasipo na shaka kwamba hizi ndio zitakwenda kuwa jezi za klabu ya Simba.
Yeah, kabisa. Yeah. Ya Simba
Kwa hiyo tukapata uhakika au nafasi au uhalali wa kuanza kuzungumza.
ndio
Lakini watu wengi walifikiri pengine tuna propagate kitu ambacho hakipo, ila mara nyingi waga tukisema wanakuwa wanabisha, baadaye wanakuja wanaungana. Leo hii kama ulivyozungumza kweli zimevuja picha nyingine tena.
wanaungana.
Kwa hiyo swala la kuendelea kuvujisha linaendelea tena, tukiona wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa wamepiga photoshoot na hizi picha na hizo jezi, kwa maana kwamba walikuwa tayari washajiandaa kwa ajili ya kwenda kuzizindua tarehe 27 ambayo ilikuwa ni siku ya kesho, lakini ndio kama vile zikawa zimetokea, na leo hii Simba ametangaza kwamba uzinduzi ule umesogezwa mbele.
Yeah. Yeah.
Mimi kwa akili yangu ya Cuba ninachokiona ni kwamba wanaweza kwenda kubadilisha versions, kwa sababu ujue hizi jezi zinakuwa zina klasi. Unatoa klasi moja au aina ya kwanza, unatoa aina ya pili, unatoa aina ya tatu, kwamba option A ni hii, option B ni E na C ni E. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakubaliana tuende na hii. Sasa kwa mazingira yaliyotokea, maana biashara hapo tayari ishaingia mchanga. Nimeona baadhi ya watu wakisema kwamba Yanga sijui wanakwenda kupropagate au waliovujisha. Hapana, hii ni kwenda kuharibu biashara, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinapelekea biashara ya jezi iweze kuwa na nguvu ni ule usiri wa tukio lenyewe.
Yeah.
Unaona, yani ile confidentiality ambayo inakuwa pale ndio kitu cha msingi. Lakini jambo la pili, ile shauku ya mashabiki, watu wanakuwa nakana.
Ndio
Kuna wakati mtu mwingine kitu anaweza akapenda baada ya kumwona sisi kwa amevaa. Kwa hiyo ingetokea siku ile kwenye uzinduzi zikaonekana kwa mara ya kwanza pale watu wakavaa, kwa hiyo mwingine angeshawisha kwenda kununua baada ya kumwona mwenzake amependeza. Sasa tayari jezi inaonekana, watu wameanza kuichambua, kwa kuna watu wanarudi nyuma.
ameivaa, yes.
Kwa hiyo kimsingi biashara ile haijakuwa promoted sana sana, imekwenda kwenda kufifishwa. Kwa hiyo nafikiri Simba wametafakari, wameona kwamba kuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nafikiri wanaweza wakaja na kitu kingine. Sasa tuombe tu Mungu iko kitu kitakuwa na mtazamo wa namna gani, lakini tayari notion haiko vizuri kwamba tayari jezi zao hazina tena usiri, tayari hakuna haja kuzindua.
Okay.
Sasa unakwenda kuzindua kitu gani ambacho tayari watu washakifahamu? Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ambayo wameweza kuipata, na mimi kubwa naangalia kama nilivyokuambia, naona ni changamoto ambayo imekaa zaidi kibiashara zaidi, kwa maana kwamba ni katika vita ya kuweza kuwania biashara ya kuendelea kusupply jezi za klabu ya Simba, na ukiona watu wanawania biashara basi maana yake kuna faida.
Kabisa. Lakini Salamba, kinachonipa maswali mengi mimi ni kuhusiana na swala zima la mzigo, kwa sababu mpaka jezi zinavuja zilisalia siku tatu kama si mbili kuelekea kwenye siku iliyowekwa na klabu kama kuzinduliwa kwa jezi husika. Jezi zinavuja hizo siku mbili, tafsiri yake kama mzigo ulishatengenezwa, jezi zimeshasafirishwa kama zilitengenezwa nje ya ardhi ya Tanzania, zimeshafika na utaratibu ulikuwa umeshapangwa, huenda zimeshahifadhiwa store.
Mzigo unakuja kuvuja leo hii. Sasa ili kulizima hili, ziko taarifa kwamba kuna asilimia kubwa kuleta jezi mpya. Hii hasara hii ataibeba nani? Na hii hasara inakuwaje hii?
Nafikiri kama nilivyokuambia kwamba sio tukio zuri, sio tukio la kulifurahia, lakini tukio ambalo la kutia mashaka kwa sababu tunafurahia kuona hizi timu zikiwa zinaongeza namba.
Ndio.
Anapokuja mtu Jayrutty akasema nawekeza kwenye jezi za klabu ya Simba, naweka billions kadhaa. Kwa sisi wadau wa soka tunafurahi kwa maana kwamba zile pesa zinakwenda kufanya kitu kwenye mpira wa miguu wa Tanzania, zinakwenda kusaidia mishahara na mambo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kama mtu ameagiza jezi kiasi hiko afu zinakuja zinaanza kutoka kabla hajazitoa, maana yake ni hasara kubwa. Lakini pia nachokifahamu kwamba wafanyabiashara wanakuwa na mbinu, wakati mwingine wanaweza wakawa wanaleta mzigo mchache tu kuja kuangalia soko na kuja una test market ikoje. Pengine unaweza kuja na piece 100,000, angalia piece 100,000 bado sio kitu kidogo, bado ni almost unakwenda kutengeneza karibu bilioni 3 na kitu ambazo katika jezi hizo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni no way, lakini atakuwa amekaa ameangalia cost benefit, kuendelea kubakia na hizi ambazo tayari imeanza kuzungumzika au kutafuta zingine ambazo zilikuwa zimekaa nje. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba hii kitu kinaweza kwenda kutokea jezi nyingine.
Na mimi hapa nataka nifahamu kidogo, huenda pia kuna watazamaji wengine na wao wanataka wafahamu kulingana na hii situation jinsi ilivyo. Ni kwa namna gani sasa kwa siku zilizobaki, kwa sababu kuelekea tarehe 31, siku nyingine ukiachana na ile ya 27 ni siku chache sana, wanaweza wakazalisha mzigo mkubwa ambao unaweza ukauzwa wakakidhi mahitaji ya hizi timu kubwa. Simba na Yanga zina watu wengi sana, hasa kwenye mzigo hivi wa kuhitaji kwa hizi siku zilizobaki.
Unaweza ukazindua na usiuze siku hiyo hiyo.
Unaweza
Inawezekana ukachukua pisi hata 10 zikapanda kwenye ndege, au pisi hata 30 20 zikaja na ndege kwa express, ukafika pale mkazindua, mkapiga photoshoot. Nafikiri isha kutokea moja, ilikuwa ni Yanga Simba, isha kutokea kitu kama hiko.
yeah.
Jezi itambulishwa alafu zitafuata.
Alafu mzigo ukafuata,
Kwa hiyo inawezekana wakapiga wakachukua jezi kadhaa, wakaja wakapiga pale picha zikaonekana, alafu mkatangaziwa kwamba utaratibu wa kuuza zitapatikana kuanzia tarehe 5, tarehe 6, mkaendelea kusubiri. Kwa hiyo yote kwa yote yanawezekana. Issue ya uzinduzi ni issue nyingine, na kuanza kufanya official sale ni kitu kingine pia.
Ndio. Na ikiwa namna hiyo kwa mdhamini haiwezi kuwa hasara kibiashara zaidi, kwa sababu mara nyingi ile siku jezi inapotambulishwa kila mtu anataka akatambe nayo mtaani. Ikishapita siku mbili, siku tatu, wiki,
Yani Cisco, nikwambie kwamba there is no way ambao unaweza ukaiondoa hasara. Ishapatikana. Hasa katika hasara unatafuta namna ya kuweza kuminimize hasara nyingine. Yaani mpaka saizi hapa hasara ishapatikana.
hasara.
Yaani hiyo no doubt kwamba tayari ni mzabuni amepata hasara. Sasa je, aendelee kupata hasara au aendelee kuipunguza hasara kwa kutumia mbinu nyingine? Kwa hiyo hasara hapa ikwepeki, tayari ameingia hasara.
Okay, kwenye hasara
Kwa hiyo lazima uweze kupambana kutoka kwenye hasara kuja kwenye faida sasa.
ndio. Sasa hasara ya kwanza ni kuonekana zile jezi, watu wameshaziona, zimepoteza mvuto. Kwa nini usikubali tu yaishe ukaingiza mzigoni ili watu wazinunue zile ambazo zishaandaliwa na ziko nyingi kibiashara, kuliko kuingia tena hasara ya kutengeneza jezi nyingine wakati zile ushazizalisha?
Unafikiri rahisi hivyo? Ni rahisi yani. Jezi ivuje, umewaambia sio hii, alafu siku hiyo ukaipeleka hiyo hiyo. Nafikiri ni rahisi? Na unajua jinsi ambavyo watu wa Tanzania walivyokuwa na nongwa. Si unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Ushawaambia jezi sio hii. Naona hii jezi sio ya kwetu. Na nia mtu wa habari ameshazungumza, meneja wa habari kwamba pengine inawezekana lakini sio hii, si ndio?
Yeah.
Alafu siku hiyo unakuja watu kwenye hiyo event ya kuzindua, unaanza home kit inatokea ile ile. Nafikiri rahisi? Sio rahisi, ni mtihani mgumu sana sana sana. Unless kama wangeamua kukaa kimya kuto kujibu chochote.
Chochote
Kwa maana jezi imevuja, hawapokei simu, wasemi siku ile kutokea, lakini ushawaambia watu.
wangetambulisha.
Kwa hiyo nafikiri hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto. Naamini kwamba wanaweza wakaleta mzigo mchache ambao wakauzindua, then baadaye wakaja kuleta mzigo kuweza kusupply.
Tupe japo darasa kwa sekunde chache Salamba kwenye hizi timu zetu sasa, baada ya hili ambalo limetokea, lipi darasa la kujifunza kuelekea misimu mingine na siri pia za klabu kubwa kama hizi kwenye vitu muhimu ambavyo vinakwenda kuharibu hata maslahi binafsi ya watu?
Nafikiri kubwa ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanapata dhamana ya kuwa katika hizi uongozi wa hizi timu au kuwa sehemu ya uongozi wa hizi timu waangalie zaidi maslahi ya vilabu na wanachama wake na sio kuangalia maslahi yao binafsi, kwa sababu hili jambo ukiliangalia limekaa kwenye maslahi binafsi.
Yeah.
Kama klabu isharidhia ikasaini contract na mzabuni wa kufanya biashara ya klabu, hata kama ulikuwa uridhiki, basi inatakiwa uweze kuridhika, kwa sababu tayari klabu imeshaamua na yanakuwa ni maslahi ya klabu, kuliko kuwa na hivi vitu ambavyo kimsingi vimekuwa vikituangusha sana.
Ndio. Yes.
Yaani watu wanakuta akiona jambo akubaliani nalo, basi anakwenda kwa upande wa pili kwenda kuhujumu, na umuhujumu yule ambaye mwenye ile jambo, maana yake unaihujumu klabu nzima kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho binafsi mimi nakuwa sikiafiki.
Ndio. Ama nyingine.
Kwa hiyo ni vema sasa tukawa tunatafuta watu wenye weledi ambao wanaweza wakakaa wakasimamia maslahi mapana ya klabu kwanza, then yakafuata maslahi yao baadaye. Lakini kwa hiki ambacho kimefanyika binafsi kimenisikitisha na kionyesha kwamba ni timu ambayo bado haina umadhubuti wa kuweza kusimamia yale ambayo walikuwa wamekubaliana, kwa sababu there is no way leo ukaniambia pengine Yanga ndio jezi hizo amezivunja. Nimesikia watu wote wakizungumza kwamba Yanga anamefanya jezi zivuje. Sasa Yanga anafanya jezi zako zivuje, unaona, na wewe uko wapi wakati anavujisha? Mbona za kwake yeye hukuweza kuzivujisha? Maana yake wewe una shida. Kwa hiyo nafikiri ni vyema sasa ukafika wakati wakajitathmini na lisiishie tu kwenye kulizungumza.
Yes.
Ni lazima wanachama wenye hii klabu ambao wana uchungu na hii klabu, ambao wanalipa kadi na ambao wana uchungu wa timu yao waweze kukaa, ndio mambo ya kuweza kuyahoji na kupatia majibu.
Yeah.
Haya ndio mambo ya msingi ya kuweza kuiangalia na kuyadiscuss. Usibakie tu mtu kuwa oya oya tu, unapeleka kama upepo, leo mnaenda huku, mnaenda leo huku, mnaenda, matokeo yake ndio timu inakwenda kwenda kama ambavyo imekuwa ikiendelea, kwa sababu watu wanakosa kuwa na maswali magumu kwa viongozi wao ambao wamewapa kazi ya kuweza kuwatumikia.
Bwana Dominic Salamba, mimi nikushukuru sana, lakini si vyema sana tukiondoka hivi hivi, lazima tugusie kidogo Jamvika na Salamba kwa sababu tunapoelekea sasa inaitwa ndani ntiti nje ntiti, yani mashindano yanarejea.
Nafikiri kubwa tu kwa wapenzi, watazamaji na wafuatiliaji wa Jamvika na Salamba, leo tumewaambia ukweli kwamba timu kubwa ambayo tulikuwa tunaizungumzia ni Helabet. Kwa hiyo kuanzia leo hii tutakuwa tunatoa kodi yetu sisi, sawa, kwa maana ya kodi ambayo itakuwa ni hela kodi, yani ya Helabet.
Yes. Yeah.
Na hiyo kodi ni jina tu Salamba. Yaani ukiandika Salamba kwenye kodi, maana yake ukijisajili na ukaandika kodi ya Salamba, hapo hapo unapata bonus ya shilingi 300,000.
Salamba, yes.
Yaani ukaenda ukajisajili kwa kutumia promo kodi ya Salamba, Salamba kwa elfu kubwa, tayari unajipatia shilingi 300,000 kama mtaji wa kuanzia kwenye safari yako ya kutafuta utajiri kupitia Helabet.
Kwenye ile kodi pale ukatumia promo kodi ya Salamba unapata shilingi 300,000.
Helabet ndio wababe na ndio wajanja wa mjini. Kwa wajanja wote wa mjini wanabeti kupitia Helabet. Na kuanzia leo hii kodi zetu zote kupitia Jamvika na Salamba na hasa mikeka yetu yote ya bure na zile odds nyingi ambazo unaweza ukachagua utazipata kupitia Helabet. Kwa cha kufanya ni kupita kwenye application yao, nenda kajisajili ili upate bonus, lakini pia uendelee kufurahia odds siku hadi siku, maana kwamba Helabet hawa ndio mpango mzima kwa swala zima la kutoa odds kubwa na utajiri mkubwa hapa mjini.
Ndio. Bwana, mgeni yule ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu ni Helabet. Sasa tuko naye na tunatamba naye. Helabet ndio habari ya mjini. Jamvika na Salamba wanaendelea kufurahia maisha ya Helabet. Sasa na wewe pia ili uwe mmojawapo ufurahie, basi kuwa mwanafamilia. Lakini umepata hiyo kujisajili vizuri, tumia promo code ya Salamba kwa herufi kubwa ili upate bonus mpaka shilingi 300,000 ukijisajili kupitia promo code hiyo ya Salamba. Hakikisha neno Salamba unaliandika kwa herufi kubwa ili uweze kujishindia. Hii haijawahi kutokea. Nyuma ya kamera ni Uncle Vuma. Tutaendelea pia kupa taarifa nzuri kutokea Helabet kwa sababu mgeni ndiyo kwanza amefika. Tunasubiri akae, tumuulize maswali vilivyo, alafu na sisi tukupatie mazuri yake mengi ambayo yatakufanya wewe uendelee kufurahia maisha. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, Usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.